Wewe fikiria tu mwenyewe utajua. Mimi nadhani tutaonana baadaye.
Una shida gani?
Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto gani hasa mpaka unashtuka hivi?
Nimeota nimeingia uvunguni wa lori na pikipiki yangu.
Pole Jax. Unakumbuka mara ya mwisho nilikwambia ukianza kulala uombe, tatizo wewe uombi. Sasa sikia, kesho pumzika nyumbani, usiende kazini, sawa?
Lakini kesho ni siku ya hesabu kwa bosi.
Jax, kutokana na ndoto uliyoiota, mimi naona ni vyema kama kesho ukibaki nyumbani. Au nataka nibaki mjane afu niko mdogo hivi? Pole lakini sawa. Tulale. Sasa usiku sana.
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba.
Ah, mke wangu,
Abe.
najua ndo umefika sasa hivi, lakini umenikuta nikiwa nataka nitoke. Kuna jamaa namuwahi mara moja hapo, ila sitochelewa kurudi baby.
Aya, sawa, we nenda. Mimi nipo hapo, utanikuta nimejaa tele.
Basi haina shida.
Majirani, nimerudi mwenye mtaa wangu. Mlisema hao nimeachika, sirudi tena nyumbani kwangu. Nimerudi, mume nenda, natamba naye. Mpo, nipo dada mwenye mtaa wangu, nipo kama hivi natamba, sina baya, sijarogwa. Ah, mtajijua. Ndio hivyo, habari ndio hiyo, ndio nishasema. Nimerudi tena mke kwa kutulia. Mlisema oh, nimeachika. Vipi mume wangu? Mbona ghafla?
Hamna, nimesahau simu tu ndani. Na vipi, mbona nilikuwa kama nasikia kelele hivi?
Mume wangu, mimi nilikuwa natafuta ufagio wangu. Siuone ufagio wangu wa kufagilia nje, na nilivyoondoka nimewacha hapa hapa, nashangaa sijaukuta.
Mke wangu, yaani tangu ulivyoondoka wewe tu hapa, hata mfagio wenyewe nilikuwa siuoni.
Yaani nilijua tu kama wataiba. Yaani mtaa huu huwezi kuanzia watoto wao, mume mpaka mke, mpaka mabibi zao wote wezi wakubwa nyinyi. Mnaiba hadi mifagio, mnaziki.
Mimi natoka basi.
Aya, sawa. Walisema oh, nimeachika sirudi nyumbani kwangu. Nimerudi, mume ni naye na mnatamba naye. Mpo vishanshuda. Si
Achindi chalala kichapa magara ndacheroga. Karibu.
Samahani mganga, mimi nimekuja na tatizo kubwa sana. Binti yangu anaumwa, tena anaumwa sana. Sasa sijajua nini kinamsumbua, naomba niangalizie mganga.
Usijali, hakuna shida, nitaangalia. Hivi wewe una akili kweli? Yaani nakuelekeza kitu unafanya kitu ambacho hakipo. Wewe unajua uganga wangu nilivyoupata. Mimi nimetoka buka buka ndani ndani hapo unaniletea vitu ambavyo sio. Nimekwambia ulete chupi ya mtu ambaye umemkusudia, wewe umekuja kuleta chupi ya mwanao. Una akili kweli? Nakuuliza wewe unijibu. Nikuulize kigambo kimo. Unaweza kukumbuka ulipoweka hiyo chupi?
Hata sikumbuki, sijui niliweka wapi.
Nisikilize. Wewe natupokuona wewe uko makini, unanichanganya mimi, unataka uganga wangu upotee yote bure bure. Unaona mara ya kwanza ulivyokuja na sasa hivi niko tofauti. Hakika ninakuchukia sana. Nisikilize kwa makini sasa. Liweke hili moyoni kabisa na kichwani. Uhakikishe hiyo chupi imepatikana. Isipopatikana huyo mwanao hatopona. Kwa hiyo kaiangalia umeiweka wapi. Ukishapata ile chupi uilete hapa. Nataka mponesha mwanao. Umenielewa? Umbazigo muliro muliro. Swakyo muliro. Unaweza ukaondoka. Genda. Achindiwe chalalawe.
Unajua ule mtoto mjanja sana, yaani nilivyomwelekeza na kumtajia jina lako first akaja kukuita. Kiukweli mimi nimeona unachelewa sana kunipa jibu langu, na ndio maana nimekuja mpaka karibia na kwenu. Shida yangu ni jibu langu tu, kwa maana unakawia sana. Mimi nitafurahi kama ukinijibu siku ya leo, yaani nakuomba sana, ili na mimi niwe mtu kwenye watu. Nishachoka upweke, unajua NASRA.
Mi nimekuelewa.
Unasema?
Ndo hivyo, nimekuelewa.
Unajua siamini. Usiogope. Unajua siamini kabisa unachoniambia, na hakuna siku ambayo nina furaha kama leo, kwa sababu hili jibu nilikuwa nalisubiri kwa muda mrefu sana. Kikweli nakupenda sana NASRA, na mimi tu nikuahidi kitu kimoja. Kwanza nitakupenda vizuri, yani kwa dhati kabisa. Cha pili nitakuhudumia, na cha tatu nitakutafutia simu kubwa iPhone macho matatu nzuri kama mwenyewe jinsi ulivyokuwa. Sijui umenielewa? Ehe, na utakuwa una nyumbulika nyumbulika kwenye mitandao ya kijamii. Umenifurahisha sana. Sasa NASRA, mimi nina ombi. Nilikuwa naomba twende nyumbani kwangu kapafahamu. Si unajua mazingira ya hapo sio mazuri. Ni dakika moja tu chelewi, unapaona, unaishia pale nje, unapaona alafu nakusindikiza unarudi nyumbani. Ili ukishapafahamu siku nyingine unakuwa unakuja tu mwenyewe geto kule kuliko kuja kwenye mazingira kama haya, tunaongea barabarani, watu wanatuchora, wanatutolea machokodo eh?
Wewe unaonaje ukiwa unakuja pale nyumbani, unapika kidogo, tunapiga stori mbili tatu kidogo, alafu unaondoka ukiwa umeshiba kabisa.
Naijua hiyo.
Hamna. Kule nimekuandalia pipi ya kijiti. Tamu hiyo nimenunua jana. Hapa nimesahau kuja nayo. Twende, uchelewi. Basi okay. Sekunde 5 tu tunaenda alafu unarudi. Nikakuonyeshia angalau hata mlango. Hakuna kitachoendelea kitu kibaya, ni kwenda tukupafahamu, alafu nakurudisha nyumbani kwenu. Sijui umenielewa.
Sawa.
Basi twende.
Ah, oh.
Ah.
Una baya.
Karibu mama.
Asante.
Karibu.
Asante.
Ndio umefika, mambo mazuri hapa. Nikutolee vyombo hapa. Ukae udugu wangu. Karibu mama. Ui.
Vipi?
Safi, shikamoo.
Marhaba hapa.
Safi za huko utokako mama.
Nzuri.
Kwanza kabla ya yote mamangu, naomba hela za watu, maana wananitia jamba jamba huko sipate hata maana. Yaani wewe nipe kwanza hela kwanza ndio tuongee mambo mengine.
Yaani nimefika tu naomba hela. Unavyofikiria mimi ningetoka nyumbani bila hela? Najua unanidai.
Mama kwanza tuongee kwanza mambo ya hela mama, hela za watu hizo. Sipumui mwenzio.
Mm.
Mama huyo una baya.
Unanidai?
Sikudai tena mamangu, sikudai.
Sasa nikwambie mdogo wangu kipenzi. Kwanza samahani kwa usumbufu.
Shapita hayo mama.
Lakini sio kusudio langu pia. Nilikuwa naomba, najua majina mbaki watu hawa au watatu kama sikosei. Nilikuwa naomba ukiisha mchezo, ukiuanzisha, nataka jina la kwanza. Na jambo langu na nina shida.
Wewe tena. Yaani mama, kusema ukweli, mimi siwezi kukupa hela jina la kwanza. Maana huu mchezo tunaenda kumalizia umenisumbua sio kawaida. Yaani kwa jina la kwanza mamangu hapo utanisamehe. Siwezi.
Jamani, naomba unisaidie. Kwani mchezo ulioisha mimi nilikuwa msumbufu? Sijai kuwa msumbufu hata siku moja. Mchezo huu tu mambo yangu yalikuwa mengi ndio maana nimekusumbua, lakini nakuhakikishia sitakusumbua tena kipenzi changu. Naomba jina la kwanza mchezo ukiisha.
Sio shida zako hizo mama. Ila nataka nikuhakikishie kitu, wewe kaa kwa kutulia. Si unajua mimi udugu wako sinaga baya. Sinaga shombovu. Nitawapanga wote wakikubali shoga yangu nitakwambia. Ila sasa usitegemee sana. Usubiri simu yangu kwanza.
Sio kukubali na kuongea nao, wewe ndio jembe, anzisha mchezo nipe jina. Mimi nakutegemea. Ninachosubiria hapa ni simu yako tu. Mimi nakutegemea kipenzi changu. Ngoja mimi niende zangu.
Haya mama, asante nashukuru.
Nategemea simu yako sasa.
Usijali, we subiri utukae kwa kutulia, usiwe na papara mamangu. Haya, si tupo.
No,
Mume wangu.
mimi sio kama nilikuwa nakushukia, ila kitu ambacho nilikuwa sikipendi mimi ni hiyo mikopo yako ambayo ulikuwa unaichukua, alafu unachukua mikopo bila hata kunipa taarifa. Yaani sipendi hiyo tabia. Na kama unakuwa na marafiki basi kuwa na marafiki ambao wanajielewa, lakini sio wale marafiki ambao wanakuja mpaka wanakutolea vitu ndani. Mimi nahitaji tuishi kwa amani, mke wangu. Nahitaji tutulie, tufanye malengo yetu. Na kama pia unataka kuchukua mkopo, basi nishirikishe, nikuruhusu bwana mke wangu kuchukua mkopo. Lakini sio vile ambavyo unachukua mimi mpaka sielewi, kimya kimya na kuja kushingia hapa watu wanakuja kuchukua vitu, inakuwa haipendezi mke wangu.
Unajua nikwambie kitu mume wangu. Kusema kweli hata mimi mwenyewe pia nakupenda sana tu. Ila ndio hivyo tu, mambo ya dunia yamenifanya mpaka nimefarakana na wewe. Ila Mimi ile pale mikopo sio kwamba nilikuwa nachukua napenda. Marafiki zangu tu ndo walikuwa wananishauri, wananishawishi kitu kibaya mpaka najikuta na mimi naingia kwenye hiyo mikumbo ambayo sio mizuri kwa upande wangu. Ila hata hivyo pia nimejifunza kutokana na makosa. Nikuambie tu na nakuomba tena kipenzi changu. Kuanzia sasa mimi nimejitakasa na ni mpya kabisa. Sitokusumbua tena wala hutokuja kuona kesi yoyote humu ndani tena imekuja hapa nyumbani kwetu kwa ajili ya mikopo. Mimi sasa hivi mpya, sitaki tena hizo heka heka. Nataka nitulie nyumbani kwangu na mume wangu tupange maisha yetu yaende.
Okay, nimekuelewa mpenzi wangu. Mimi najua kama unanipenda. Najua kama unanipenda sana. Lakini unashawishiwa sawa. Lakini jaribu kunisikiliza pia kama mume wako. Sawa? Eh? Lakini unajua nini mke wangu? Nimekumisi eti.
Alafu wewe nilijua tu lazima utanimisi, lakini hata mwenyewe pia nimekumisi.
Kweli?
Mm.
Unajua nimemisi zaidi sana kile chakula ambacho ulikuwa unanipikia.
Lazima ukimisi kwa sababu mimi hapa sinajua kupika.
Ni kweli kupika unajua kipenzi.
Mm.
Eh. Mm. Nimefurahi sana ulivyorudi baby. Karibu bwana. Mimi ni wako na hapa ni kwako pia.
Asante na nimekaribia.
Okay.
Twende ndani basi.
Mimi nani mpaka nikatae?
TAFURANI baba, TAFURANI mama, TAFURANI baba, TAFURANI.
Karibu. Nyegera.
Mganga, ile chupi nimeiona, nimekuletea.
Subiri kabla hujaitoa. Wewe una akili sana kama umefanikisha hilo jambo. Kwa hiyo nikwambie Nyegera, nikupongeze. Unaweza ukaileta hiyo chupi. Nisikilize kwa umakini. Tutafanya dawa na jambo litakuwa sawa. Umenielewa? Lachalio wewe, lachalio, lachalio mama ngoro jalio we. Lachalio, lachalio, lachalio mama ngoro jalio we. Nisikilize. Kabla sijategua ile tego, sharti nifanye kintu. Umenielewa? Ili mambo yakae sawa. Na kabla hatujatoa ule uzi, ili jambo likae hivi. Sawa? Mwanao ili akae sawa. Usijali. Hapa tunaenda hatua ya mwisho ili jambo liende hivi. Ili tego litafanikiwa. Umenielewa? Uwe makini, uwe na imani. Kila jambo ni imani. Acha tufanye kitu. Nisikize kwa umakini. Nuia umu. Ili jambo liende sawa. Jambo lako litakuwa sawa na mtoto wako atakaa sawa. Sawa. Yaani naja kuikia.
Anachario wewe, anachario. Unaweza kaondoka. Ila kumbuka, sio kujisahaulisha kama mzigo kama. Umenielewa? Unaweza ukaenda. Achario wewe, achario. Achario mama, achario. Achario wewe.
Odi. Odi.
Karibu. Umekuja.
Shikamoo.
Marhaba, jambo.
Jambo.
Karibuni.
Nadhani unajua kilichotuleta hapa. Tuna shida na Nuru.
Nuru kishaondoka hapa, kaenda kwa mume wake. Kwa hiyo hapa Nuru hayupo tena.
Kaondoka vipi? Tumeenda nyumbani kwake, tumeambiwa yuko hapa na tulikuja hapa tumemkuta. Sasa hivi tena anatuambia hayupo, hayupo kivipi?
Mimi ndo ninaowaambia nyinyi, msimfuata Nuru hapa. Hapa ni kwangu. Nuru hayupo, kishaenda kwa mume wake.
Tunataka hela yetu. Baba, kwani si unatuchukuliaje? Eh?
Nachukulia hivi kivipi?
Tumesikia kaka yake amekuja, amelipa madeni yote kasoro deni letu. Kwa nini si hajatulipa?
Sasa mimi inanihusu nini? Mimi najua mwanangu kishalipiwa madeni na kaka yake na yote yashamaliza.
Ndio tumekuja tunataka hela zetu.
Kwa hiyo mjapata, mimi nitajuaje? Mnataka niwalipe mimi au? Yule kishamaliza hadaiwi sasa hivi na sitaki kelele ndani ya nyumba yangu. Na nishamwambia hii ni mara ya pili mnajua.
Huyu anaona kama vile ameficha huyu mwanangu.
Wewe.
Kila baba, wewe
Wewe. Hivi nyie mimi mnajifanya kwa nani? Eh? Mnajifanya haya, atoka wewe, mtoe nje.
Lazima tunataka hela zetu. Tunataka hela. Muangalie ndani huko kila kona.
Mtoe nje. Wewe, nitakufagia sasa hivi yani. Unanijua vizuri mimi?
Yaani mimi nasema hivi
Unanijua vizuri?
baba, utatueleza Nuru
kwenye hela hamna cha
Unanijua vizuri?
alipo.
kujua.
Wewe.
Wewe ndo utatueleza Nuru alipo.
Kwenye hela hamna cha kujua.
Sisi tunataka hela yetu. Hey, hey.
Nakwambieni nisikilizeni. Nisikilizeni. Haya, chukueni time.
Hapa sio time, tunataka hela
Hatuwezi kuchukua time kabla hatujapata chetu.
Nakwambieni ondokeni.
zetu.
Hatuwezi kuchukua time kabla hatujapata chetu.
Nyinyi kumbe mnijui vizuri eh?
Alafu tunakuheshimu ujue.
Nyinyi naona sasa.
Jamani, mnayemtaka hayupo, ameshaenda kwa mume wake.
Mnatudanganya, mmemficha na baba yako ndani humo.
Ameenda kwa meke, tutaamini vipi? Tutaamini vipi tukienda kule?
Mnasema nimeficha na. Nyie, yaani msirudi tena hapa. Yaani siku mkirudi tu mkifika hapa kitu cha kwanza kwanza namkata mtu mguu. Wajinga nini? Wewe mnataka kunifanya mimi mtoto mwenzenu eh? Nishaongea mara ngapi? Unakuja kuniletea TAFURANI kila siku hapa ndani kwangu hapa. Hapa nakuja kuua mtu hapa. Tutagawana majengo eh. Wewe subiri tu. Ala, hao vipi hawa? Na unaangalia tu. Chukua hata maji unamwagia mtu. Unaogopa?
Eh, baba utaua.
Kuwa jasiri kama dada yako bana. Unaongea tu yani. Wewe bana wewe. Ah,